Kwaria na Gĩthwaĩri. Kwa hivyo ningependa tuchunguze maneno kidogo katika neno la Yahweh. Shalom.
Shalom.
Wakati Masihi alipokuwa hapa duniani, alipokuwa anatuaga, wakati alikuwa amemaliza kazi yake, na sasa kazi ambayo imebaki sasa ni kuweza kurudi kwa Baba ili kuweza kuwa kuhani kwa ajili yetu. Kuna mambo aliacha kama ametueleza. Shalom. Lakini hata hivyo katika mambo yale ambayo alikuwa ametueleza, kuna jambo ambalo niliona hapo kidogo ningependa tuchunguze kiasi. Shalom. Kuna yule mtu alikuwa anaitwa Yuda. Shalom. Ambaye aliweza kufanya nini? Kumsaliti Masihi. Hebu tuone katika hicho kitabu cha Mathayo 24 tuanzie 15, tuanzie 5 hadi 14. Mathayo 24 tuanzie 5 hadi 14, tusikie jinsi Yahshua alivyoeleza wanafunzi wake kuhusiana na dalili ya siku za mwisho.
Mathayo 5 24 mstari wa 5.
Mstari wa 5 hadi 14.
Naanza.
Ndio.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Mesia, nao watadanganya wengi. 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishiwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. 7. Kwa maana taifa litaondoka na kupigana na taifa, na falme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, mateso yatabiriwa. 9. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watauawa, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka
Maasi,
maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja, chukizo la uharibifu. Basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama.
hadi 14.
Sawa.
Kwa hivyo tumeona kuanzia hapo mstari wa 5 Mwokozi wetu akitueleza kwamba nyakati hizi za mwisho ambazo tuko sasa, kutakuwa na watu ambao watakuja kwa jina la Yahshua wakisema Yahshua ni Masihi. Shalom. Na wataweza kudanganya wengi. Na tukienda pale chini mstari wa 9 inaendelea kusema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la Yahshua. Shalom. Kwa hivyo tunaona kutatokea watu ambaye wanaamini Yahshua, shalom, na hata wanamkiri Yahshua, lakini nao kwa huo usaliti wao watafanya hata watu wa dunia wafanye nini? Watuchukie. Shalom, kwa ajili ya jina la Yahshua. Mstari wa 10 nasema wengi watajikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Na sasa hapo kutakuwa manabii wengi wa uongo. Shalom. Ambaye tukisoma mstari wa 24 tunaona hao manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza hata yamkini walio wateule. Kwa hivyo hizo nyakati za hatari sana ambazo tunaona, shalom, ambazo Mwokozi wetu alitabiri, na ilianza tu pale alipomaliza kazi yake na akaenda katika ufalme wa Baba ili kuweza kutuandalia makao. Shalom. Tuone katika kitabu cha Marko 14 mstari wa 18 tusome hadi 21.
Marko 14.
18 hadi 21.
Nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yahshua alisema, amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja, je, ni mimi? Akawaambia, ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole, ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama hangezaliwa.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona Mwokozi anazungumzia kuhusu Yuda ambaye aliweza kumsaliti Mesia, hata ingawa Mesia alikuwa ameandikiwa kuweza kuteseka kwa ajili yetu. Shalom. Ilikuwa lazima Yuda amsaliti. Shalom. Angemsaliti kwa ajili ilikuwa imetabiriwa.
Imeandikwa.
Shalom. Lakini Yahshua anasema ole wake yule mtu, kwa sababu asingeweza, ni heri kama hangefanya nini?
Angezaliwa.
Angezaliwa. Kwa sababu kama jinsi tunavyomuona Yuda, tukisoma hicho kitabu cha Mathayo 27, Mathayo 27 tuanzie mstari wa 3 hadi 10. Baada ya Yuda kutafakari mambo yale na akaona alifanya makosa, ni jambo lipi aliloenda kufanya? Mathayo 27 tuanzie 3 hadi mstari wa 10.
Hani gapi? Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa wamekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo.
Shalom.
Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitoa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima. Wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Yahweh alivyoniagiza. Pilato amhoji Yahshua.
Shalom. Kwa hivyo tunavyoona hapo, Yuda baada ya kumsaliti Mesia kwa vipande 30 vya fedha. Shalom. Ukisema vipande 30 vya fedha haikuwa pesa kidogo. Shalom. Na Yuda mwenyewe ndiye alijipeleka kwa wale makuhani akawaambia, Mtanipatia ngapi ili niweze kumsaliti Mesia? Hizo vipande 30 vya fedha hazikukuwa kidogo, kwa sababu tunavyoona iliweza hata kununua kashamba kakuweza kuzika watu. Kwa hivyo si kashamba kadogo. Shalom. Ni pesa nyingi kiasi ambayo tumeona kama Yuda alimsaliti Mesia. Shalom.
Shalom.
Kwa ajili ya pesa. Na sasa hivi katika nyakati hizi za mwisho. Shalom. Na je, kutakuwa vipi? Yuda alikuwa anaona Masihi anatenda miujiza, anaona makubwa ambaye Masihi anafanya na macho. Shalom. Na sasa hizi nyakati za mwisho kutakuwa aje? Wakati ambapo haukuona Masihi na macho, unamsikianga. Alafu uambiwe ninakupatia milioni unitafutie wa Mesia wo.
What?
Shalom.
Shalom.
Hata sio milioni. Yani hiyo usaliti ambayo inazungumziwa hapa tunaona itakuwa kitu hatari. Shalom.
Shalom.
Ila ningependa sasa tuone usaliti ambao haswa unakuja ni kwa kusaliti neno la Mesia hapa, kwa sababu chanzo cha kuchukiana ni neno la Yahshua. Kwa wale ambao wamekataa neno la Yahshua na kufuata tamaa za kuisha. Shalom.
Shalom.
Kama Yudas alikimbilia ile pesa ambayo ilikuwa ya kuisha na ikawa ni kitu cha kumfanya akaweza kujiangamiza. Ndiyo Yuda angeweza kusamehewa. Shalom. Lakini sasa akajinyonga. Akafanya nini? Akafanya dhambi ya kuua. Kwa hivyo sasa Yuda atasamehewa tena kweli? Ikabidi katika maandiko wakachagua yule mwingine Mathias aweze kureplace Judas, kwa sababu Yahshua alisema kwamba kutakuwa na viti ngapi? 12 katika kiti cha enzi ambapo wataweza kukalia wanafunzi wake ili kuweza kutawala mataifa. Shalom. Kwa hivyo tunaona ni heri yule Yuda hata angeweza kuzaliwa hata kujiua. Shalom. Hiyo ni matokeo. Shalom. Kwa sababu naye alifeel vibaya sana. Huyu Yahshua tumekuwa na yeye hapa, na yani unaona ni kuzoeana, walizoeana. Sasa wakati alimkosa akaona kweli amekosa kitu ya maana. Shalom. Kwa hivyo ni vyema tukiwa tukitafakari ukuu wa Yahshua na jinsi kitu ambacho tunakitazamia. Shalom. Kwa sababu tukiona mitume kwanza katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 10, Yakobo anatuhimiza tuwe kama nani? Manabii ambao walifanya nini? Walikuwa wakinena kwa jina la Yahweh. Shalom. Walipitia mambo magumu. Shalom. Ama
Shalom.
walipitia majaribu. Daktari, naona ni kama umefika hapo.
Haya. Yakobo 5 mstari wa 10 nasema, ndugu, watoaeni manabii walionena kwa jina la Yahweh, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
Shalom. Kwa hivyo tunaona manabii walistahimili, walivumilia mabaya.
Shalom.
Si tuliona mifano ni Yeremia na Isaya. Yeremia alikuwa anashtakiwa na wale Wayahudi, kwa wale watu tu ambao tumeona waliweza kumwambia Yuda awapatie mwokozi wafanye nini? Wamwangamize wale wazee na waandi, kwa sababu walikuwa na mafundisho yao kando na ambayo Masihi anakuja kuleta. Shalom. Kwa hivyo sasa Yeremia alikuwa anashtakiwa pia katika kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 9 hadi 12 ambaye hatutasoma sasa. Na Isaya pia akaweza kuwa ni wa kusema kwamba mabwana wengi wametutawala. Hiyo ni Isaya 26 mstari wa 13. Lakini kwa uwezo wako tutafanya nini? Tutalitaja jina lako. Shalom. Na sasa kwa hawa ambao tumeelezwa ni wamesia watatokea wa uongo. Shalom. Si lazima ikuwe wamesia kabisa kabisa. Shalom. Kunaweza kuwa hata ni watu ambao wanasema wameamini Mesia lakini bado wako na mafundisho ya uongo nyingi. Shalom. Na ambayo tunaona watatumia hiyo fursa ya kuweza kuchunguza zaidi na kuwa wasaliti wakubwa. Shalom. Kwa hivyo ionekane kwamba tunachukiana kama wamesia, na pia watu wa dunia wawe wakituchukia, na zaidi ni kwa ajili ya jina la Yahweh na Yahshua. Shalom. Kwa sababu kuna wale wataogomia waseme si lazima, tukiweza kule nje tunaweza hubiri na jina Yesu, hawa Mungu akikuja tuwafanye nini? Tuwafundishe. Sasa hivyo ndio kutakuwa na ndivyo kuko katika nyakati hizi za mwisho, nyakati za hatari sana. Shalom. Timotheo wa pili 3 tuanzie mstari wa kwanza hadi 5. Itatuelezea zaidi kuhusiana na nyakati hizi za mwisho, nyakati za hatari. Timotheo wa pili 3 tuanzie mstari wa kwanza hadi 5.
3 kianza.
Ndio.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi.
Endelea. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Wasiowapenda kwa wao,
wakwao,
sorry,
wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi,
wakaidi, wenye kujifuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Yahweh.
Shalom. Mstari wa 5 wa mwisho.
Shalom. Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kutakuwa watu wenye kupenda fedha sana nyakati hizi za mwisho. Shalom.
Shalom.
Na kujipenda. Kujipenda. Unajua Yuda aliona yeye akipata hiyo anaweza enda afungue kibiashara hapo na afanye mambo yake kivyake. Shalom.
Shalom.
Akaona asaliti Masihi. Shalom. Na hivyo hivyo hata nyakati za mwisho tumetajiwa wasaliti na wasiopenda watu. Ni ubinafsi tu, mtu anataka ajione yeye na jinsi yeye anafanikiwa na wengine wako chini yake. Shalom.
Shalom.
Na ndiposa Masihi wakati mitume walikuwa wakiulizana ni nani atakuwa mkubwa kwao. Shalom. Aliwaambia hakuna hiyo maneno ya mkubwa kwa mwingine. Nyinyi wote kiongozi mmoja ambaye ni Masihi. Hata kama anaondoka bado yuko hai. Na baba ni mmoja ambaye ndiyo Yahweh. Na sasa hivyo tukaona nyakati hizi za mwisho ni hivyo bado kuko. Shalom. Hakuko hivyo. Saizi kuna ule mdogo kabisa, unapanda ngazi, unaenda unasoma, una graduate, unapanda ngazi hivyo na hivyo, na mshahara inaenda ikifanya nini?
Kiongezeka.
Ikiongezeka. Shalom.
Shalom.
Ni hatari sana nyakati hizi za mwisho. Shalom.
Kuna elda mwingine alikuwa ananihadithia wakati yeye aliweza kuamini, alikuwa yeye ni pastor wa ACK. Na kabla yeye afikie wakati wa kuamini, alikuwa anasoma hii maandiko, anasoma kutoka huku mwanzo hadi mwisho. Amesoma hii Biblia mara kama 3, lakini haelewi. Juu vitu anaona hapa na zenye anafunza ni tofauti kabisa. Shalom. Sasa wakati wale Wayahudi walikuwa wanakuja wakieneza neno, na watu wengine wakawa wa kuenda nyumba kwa nyumba, wakamkaribisha, na yeye ni pastor, akawakaribisha vizuri. Wakaanza kumwambia ile maneno anasomanga zenye anaona kwa maandiko, na wale watu wako right, na yeye mwenyewe anaona anakosea. Shalom. Na yawe mwenyewe akamuita, akaweza kuresign. Shalom. Mtu ambaye alikuwa amekabidhiwa scholarship aende Anglican. Shalom. Anglican huwa wanapeana hizo scholarship. Kama wewe ni pastor unaweza enda ng'ambo ukuje ukiwa bishop, na mshahara inaongezeka, na pia kwa sababu uko nje familia yako inafanya nini? Inalipwa. Na hivyo ndivyo kuna kuanga. Huyo akakataa, na wale watu ambao walikuwa juu yake wakakasirika sana. Shalom. Kwa sababu unaona biashara, wakati mfanyakazi anawacha kazi, hiyo kampuni ama hiyo mwenye biashara si huwa anaenda hasara. Shalom. Kwa sababu kuna kile kitu ambacho walikuwa wakikipata. Kwa hivyo tumeona nyakati hizi ni za hatari sana, na tumetajiwa kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Haya basi, tusome Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuone wale watu wenye kujipenda watafanya vipi katika kusaliti neno la Masihi. Shalom. Kwa sababu watakapokataa neno la Masihi, hapa hivyo ndio tunafanya nini? Unapata mtu anasema hapa hapa hapana. Na huyo mtu kwa sababu ameleta ujanja yake, anao umesema hapana, anakuchukia. Shalom. Naona wewe kwanza hauoni mbele. Shalom. Wewe hautaki mambo mazuri kwa jinsi yanavyoonwa na mtu. Shalom. Kwa sababu katika maandiko Methali 16:25 inatueleza kwamba iko njia ambayo inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo yule mtu anaona hii kitu ni mzuri, tuki twist na hivi na hivi, itakuwa na faida hii na hii, wewe unakataa, mtakuwa marafiki. Shalom. Mtachukiana, na hata wakianza kusema wanatangaza mambo ya cult. Cult number 1 ni wale wanaenda vitu wana TED na mambo ya Shalom. Unapata tu tufitina fitina. Shalom. Wanasema hata hao tunafikiria ni cult, wanafuata mambo ya Wayahudi. Kwani cult ni nini? Shalom. Cult ni nini tukiangalia katika maandiko na jinsi watu wanavyoangalia kule nje? Shalom. Wakati Paulo alienda kuhubiria Warumi, walisema kwamba yule mtu ni Myahudi, kwamba anafundisha mambo ambayo hatupasi kufanya nini?
Funzo.
Kuyasikia, ni mambo ya yao.
Yahudi.
Hiyo ni yao. Shalom. Si hata Sabato wanasema hiyo ni ya Wayahudi. Sisi tuko na yetu. Kwa hivyo hiyo ambayo hao wanaona ni ya Wayahudi ambayo imepitwa na wakati, ndio sasa watafikia kuita cult. Lakini sisi tunajua ya Wayahudi ilikuwa gani na neno la Yahweh ni Ni gani? Kwa hivyo tunaona hapo sasa kuna kuwa na ile kusalitiana. Haya, Petro tusome wa pili 2, tuanzie 1 hadi 3.
1
Hadi 3.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoigiza kwa uwerevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Yahweh aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Shalom.
Na wengi watawafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli
Itatukanwa.
itatukanwa. 3. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvujifu wao hauzinzii.
Haikawii. Hauzinzi. Shalom.
Shalom.
Tumeona watu na wengi watafata ufisadi wao. Shalom. Si wachache, wengi. Shalom. Katika makusanyiko mengi zamani, shalom, si kulikuwa watu wengi? Shalom. Kulikuwa watu wengi sana. Hata ukienda katika makusanyiko kuna kwingine ukitembea unaambiwa hapa tulikuwa zaidi ya 70. Lakini kukatokea watu wa aina fulani wakaanza kusema hivi na hivi. Sasa wale wengi ambao hawajafanya nini? Hawajaitwa na Yahweh vizuri. Shalom. Wanafuata huo ufisa, wanaondoka, wanapotea. Nao wale ambao wamewachota wanaenda wanafanya nini? Wanapata faida kwao, kwa sababu neno inasema kwa kutamani watajipatia faida kwao. Kwa hivyo ni hatari sana nyakati hizi za mwisho ambapo tunaishi. Shalom. Neno la kweli linapokuwa lipo, lazima naye yule muovu anayo uchungu sana. Shalom. Kwa nini hawa watu wakajua hii kweli? Kwa nini? Shalom. Na vita inaanzia hapo. Shetani anapogundua kwamba watu wamejua kweli, anawawinda wale ambao wameshajua ile kweli. Haezi shinda akienda kule ambapo watu hawajui kweli. Hata maandiko inatueleza vizuri, ni Petro wa kwanza 5:8. Ate yeye halali akizunguka zunguka akitafuta nani? Akiwatafuta wale ambao wamemwamini Masihi afanye nini? Kuwameza kama simba angurumaye. Shalom. Kwa hivyo shetani anayo machungu machungu sana. Shalom. Hebu tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 1 hadi 5, halafu sasa ndio tusome andiko la mwisho 13, Kumbukumbu la Torati 13 tuanzie 1 hadi mstari wa 5. Tuone wale manabii wa uongo jinsi walivyokuwa, jinsi neno ilivyotueleza kuhusiana na manabii wa uongo, na kama watu walifuata maagizo ya Yahweh ama walifanya vipi baadaye, kama jinsi tutakavyochunguza.
Kukizuka katikati yao nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Ni hapo?
Ni hapo. Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Wewe usiyasikie maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Yahweh wenu yu wajaribu apate kujua kwamba wampenda Yahweh wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Shalom.
Shalom.
Mstari wa 4,
4. Tembeeni kwa kumfuata Yahweh wenu, mcheni na kusikiza maagizo yake
na kushika maagizo yake.
na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Mstari wa mwisho wa 5.
5 inasema, na yule nabii au yule muotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Yahweh Muumba wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Yahweh Muumba wako uiende, ndivyo utakavyo uondoa uovu utoke katikati yako.
Shalom.
Shalom.
Walifanya hivyo kweli? Walifanya kama jinsi ilivyoagizwa?
Hapana.
Shalom. Wale waliouawa ni manabii wa kweli wa Yahweh.
Uongo.
Shalom.
Shalom.
In most cases, baada ya Musa kufanya nini? Kuwaacha. Kwa sababu hata Musa alipoandika zile vitabu alieleza kwamba atakapoondoka wale watu watakuwa wenye shingo ngumu. Shalom. Musa alikuwa mpole, lakini baada ya Musa kuenda wale watu wakawa ni wa kufuata manabii wa uongo.
Uongo.
Mfano wakati wa Eliya, Eliya anaenda kumwambia Yahweh, nimebaki mimi peke yangu, wengine wamefanya nini? Wameuliwa. Na wale manabii wengi 400 na ni wa Baali. Shalom. Kwa hivyo manabii wanatokea, wanaweza tokea kati yetu waanze kutuambia tuenende kwa miungu mingine. Shalom. Kama tu hivi saizi utapata mtu akisema jina haina hakuna kuhubiri mambo ya jina. Shalom. Watu waokoke kwanza wajae kanisa, alafu mtawafunza polepole wasiende. Shalom.
Shalom.
Ni hivi tu kama jinsi neno linatueleza. Unajua zile amri za kwanza 4 si zinatuhusu sisi na Yahweh. Hizo hazitetewi sana. Na ndiposa Yahweh anasema kumbukeni. Shalom. Kama Sabato anasema ikumbuke, kwa sababu watu watasahau. Haina, ukiangalia kwa mambo ya kimwili, shalom, utaona ni kama haina maana kubwa sana. Lakini wakati unapompenda Yahweh utaona iko na maana, na hiyo Sabato itakuwa ya furaha kwa watu wa Yahweh. Shalom. Kama jinsi maandiko inavyosema ni ya furaha. Kwa hivyo kama jinsi neno limetueleza hapo, ni kwamba Yahweh anawajaribu watu kama mnampe. Wakati yule nabii anakuja, Yahweh anawajaribu kama mnampenda. Kwa sababu pengine Yahweh anaweza tumia mtu, lakini mkimkemea kwa njia ile inayostahili, Yahweh anaweza mgeu na arudi katika njia. Lakini kama hamumpendi Yahweh, si unaona hapo kutakuwa na shida. Na hilo jambo ni la hatari. Shalom. Kwa hivyo kama jinsi tumeona hapo, watu wengi katika nyakati hizi za mwisho wamesaliti Masihi ama wamesaliti neno la Yahweh, na kutokana na hilo ndipo wale ambao tumeamini neno la kweli la Yahweh tutaweza kufanya nini? Kusalitiwa. Shalom. Na hivyo kama jinsi mitume walivyokuwa wakipitia magumu. Shalom. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 11 kuanzia 36, wakapigwa kwa mawe, wakakatwa kwa misumeno, wakajaribiwa kwa upanga. Shalom. Nayo hivyo hivyo. Shalom. Tusingoje ati mambo makubwa. Shalom. Kama ni makubwa tumepatiwa Kwa muda, kwa sababu utajiri wetu ni wapi? Katika ufalme wa Yahweh. Shalom. Kwa hivyo yale yote tutayapata, lakini kuna wakati utafika pengine wa mateso, tunafaa kuvumilia hata mwisho, tukijua kwamba kunayo thawabu. Shalom. Lakini tukishikwa na ile uoga, tuone ati hapa wananipatia milioni 1 kuwaonyesha tu. Shalom. Si kazi ya Yuda ilikuwa tu kuwaonyesha tu huyu ndio Masihi, apatiwe 30 hizo coins 30. Shalom. Kazi rahisi. Shalom. Kuonyesha tu wale watu ambao wanamwamini Masihi, na utapata watu wengi sasa wanafanya nini? Wanageuka na kuanza kusalitiana kwa ajili ya vitu vya kuisha. Shalom. Mi wakati niliweza kuamini Yahshua, shalom, familia yetu ni watu ambao wamepewa na uongozi kule Sunday. Kama my uncle ni mzee wa kanisa Full Gospel. Alikasirika sana. Shalom. Akaniambia, wewe ulitoka aje Full Gospel na huko ndio kuna roho. Shalom. Unaenda kwa yule mtu ambaye, shalom, yani unajua ile jinsi wanavyochukia watu wa Sabato. Shalom. Hata kukiweza kuwa na kashida huwezi kusaidia kwa sababu wako watu wachache. Kanisa ya watu wawili unaenda kufanya nini? Shalom. Kuja huku kuna watu wengi wakiweza toa hata, shalom, wakitoa kidogo kidogo unapigwa boost. Shalom. Unaona ile kitu ambayo watu wanaangalia ni kama mganda. Shalom. Ama tukue wengi tusaidiane. Lakini hawafahamu kwamba kama jinsi neno la Yahweh limetueleza, Ufunuo ni 6, tuanzie mstari wa ngapi? Ambapo kuna wale watu, roho za wale watu kuanzia 9, wale watu waliochinjwa kwa ajili ya neno la Yahweh. Shalom. Na ushuhuda wa Yahshua. Walipolia wakisema ni lini wataweza kupata haki yao, walipatiwa vazi jeupe na wakaelezwa vipi? Mtulie hadi wale ambaye wanafanya nini? Wako katika hii njia wateswe na wauawe kama ninyi. Shalom. Kwa hivyo hakuna kuepuka, lazima tutapitia magumu, lakini ni lazima tukue washindi kwa sababu ya Masihi. Shalom. Na hivyo katika ile hali mtu anaweza ona arudi nyuma kidogo kwa sababu ya zile vitu anaahidiwa kule nyuma. Shalom. Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa, kazini yangu ni pastor. Shalom. Pastor akona kanisa yake amefungua. Sasa mimi hiyo wakati nilikuwa nimchezee keyboard kwa kanisa yake. Sasa alikuwa amenipromise tukikaa na wewe hapa, wachana na hiyo mambo ya Sabato na kuniambia ati sijui mambo ya nini, mimi nitakufungulia kazi. Na alikuwa na pesa hakika, kwa sababu baba yake alikuwa mwanajeshi, ni mtu amesoma, ni engineer. Shalom. Lakini ile kitu ambacho tunaangalia ni hiyo utajiri ya kidunia. Kuna wakati utafika mahali ukose maana. Shalom. Kwa sababu kitu ambacho hakiwezi ni neno la Masihi ama kuwekeza katika Yahshua, hakuna hasara katika kumtii Yahweh. Shalom. Kwa hivyo hapo kuna vitu ambavyo tunaahidiwa kule nje. Shalom. Najua tukiweza sema tupe kila mtu nafasi hakuwezi kosa. Kila mtu atasema niliahidiwa hii na hii na hii nikakataa. Shalom. Lakini haya yote hatukumsaliti Masihi. Shalom. Lakini pengine huenda kukaja majaribu pale mbele, tusisahau, na ndiposa tunakumbushana mambo haya kuhusiana na kumpenda Yahweh. Shalom. Kwa hivyo tusimsaliti Masihi kwa vyovyote vile ambavyo vinaweza kutokea. Shalom. Tujipe moyo na kwa hiyo Yahweh ataweza kutubariki. Shalom. Ningependa tuone kitabu hicho cha Petro wa pili 2, tuanzie 10 tuende hadi 22. Kuna mambo ilikuwa inatuelezea kidogo kuhusiana na nyakati hizi za mwisho.
Petro wa pili.
Petro ni wa pili 2 anzia mstari wa 10 hadi 22.
Na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu,
Tamaa ya mambo machafu,
na kudharau mamlaka,
kudharau mamlaka ya Yahweh,
wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi na uwezo na nguvu, hawaleti mashitaka mabaya juu yao mbele za Yahweh.
kujikinai,
Lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasioyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao.
Shalom. Ati wataangamizwa katika maangamizo yao.
Maangamizo yao.
Shalom. Neno likisema kama wanyama ni kumaanisha watu ambao
Shalom. Akili.
hawana elimu ya Yahweh. Shalom. Ndio wanaweza kuwa na akili ya kiulimwengu, ya kidunia. Shalom. Na jinsi mtu anaongea na ushupavu, unamuona hakika. Shalom. Si kulingana na neno la Yahweh, werevu wa dunia hii alifanya nini? Alifanya kuwa upuzi. Shalom. Lakini sasa hapa tunazungumzia hekima itokayo kwa Yahweh ya kuweza kushinda katika safari hii. Kwa hivyo wale watu tumeona wanachukuliwa tu kama wanyama. Shalom. Kama wanyama tu wanachukuliwa. Kuna ulikuwa umefika mstari wa ngapi?
12.
Endelea.
Wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania ya kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa wa aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi.
Shalom. Wanafanya makaramu nyingi za upendo. Shalom. Na katika hizo karamu hata kuna pombe. Shalom. Si kuna mambo ya birthday. Wanasema siku ya birthday kukunywa kidogo simba.
Bye.
Si hata Christmas. Shalom.
Shalom.
Hata yule mtu ambaye hakunywangi hiyo siku anajipatanga
Meoja.
ameonja kwa sababu ya haitokani na Yahweh, na hivyo hiyo mambo yote inaambatana na hiyo maneno. Shalom. Kwa hivyo tukiendelea inasema vipi?
Wenye macho yajao uzinzi, watu wasiokomaa kutenda dhambi,
Wasiokoma kutenda dhambi,
wenye kuhadaa roho zisizo imara,
roho ambazo haziko imara zinafanywa zinahadaiwa.
wenye mioyo isiyozoezwa kutamani wala kutamani, wana wa laana,
Ni wana wa laana.
wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakaifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori,
Wakapotea. Balaam mwana wa Beori
aliyependa ujira wa udhalimu.
ati ujira wa Shalom. Endelea.
Lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe. Punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule.
Shalom. Kwa hivyo tunaona hapa mfano ni Balaamu na Balaki. Shalom. Kwa hivyo huyu Balaam alikuwa anataka kuhongo aweze kulaani wana wa Israeli ambao wamebarikiwa na Yahweh. Shalom.
Lakini haikuwezekana. Shalom. Wale watu ambao walikuwa wakitaka kumuhonga Balaam ni watu ambao tumeona sasa ni wengi ambao wanapenda mafundisho ya uongo katika siku hizi za mwisho. Shalom. Na wale wachungaji wao wanafananishwa na huyu Balaamu. Shalom. Kwa hivyo tunaona wanasaliti neno la Masihi na kufuata mambo yao. Shalom.
Shalom.
Unaona kama vitu ambavyo tumetajiwa kwamba ulevi si kidogo, kidogo si mbaya. Shalom. Mchana, yani ulevi wakati wa mchana si vibaya. Shalom. Yani wanahalalisha vitu ambavyo vimekatazwa na Yahweh. Ama tunaweza kuwaita ni wana wa si neno imewaita wana wa laana.
Yes.
Si ni wale wale tu tunaweza tukawalinganisha na katika kitabu cha Wathesalonike 2 mstari wa 3, yule mwana wa kuasi ama wa kukataa sheria ya Yahweh. Shalom.
Shalom.
Haya, tukiendelea ilikuwa inasema vipi? Nataka tufike hadi 22.
Hawa ni visima visivyo na maji
Hakuna maji pale ama neno la kweli.
na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambayo weusi wa giza ni akiba waliowekewa.
Tufani.
Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili,
Na kwa ufisadi.
kwa ufisadi huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale walionena katika udanganyifu,
Wale walioenenda katika udanganyifu.
wakiwaahidia uhuru na
Ati kujeni sasa uhuru. Masihi alipokuja akaondoa mambo ya sheria na amri.
sheria amri.
Shalom. Kuna watu wanahubiri hivyo kwa ujasiri. Shalom. Hata ukiona hiyo maneno ya wanaita theology of liberty. Shalom. Kichunguza hii theology of liberty ndio inaleta shida nyingi sana. Shalom. Kwa sababu liberty yao ambao wanaongea ni kuonyesha neno la Yahweh ilikuwa ni ama sheria za Yahweh ni utumwa. Shalom. Lakini zile sheria ambazo tunajua ni utumwa ni zile ziko dhahiri. Shalom. Yahweh hakukuwa anafurahishwa na sadaka za ng'ombe na kondoo na hizo zote. Na Mwokozi wetu alipokuja akafanya nini? Akaondoa ule ukuhani na hiyo mambo ya dhabihu na hizo vitu zote. Lakini sheria yake, sheria ambayo tena iliondolewa ni hiyo ya makuhani. Shalom. Ukisoma Waebrania 7:12, kwa maana ukuhani unapobadilika, sheria naye haina budi kufanya nini? Kubadilika. Sasa ukuhani na sheria wake wa kutoa hizo sadaka na hizo taratibu zao zikafanya nini? Zikamfika mwisho, na tukakuwa na kuhani mkuu ambaye ndiye Mwokozi wetu Yahshua Masihi. Shalom. Kwa hivyo tunaona hii law of liberty. Shalom. Ukiangalia katika agenda ya Freemason na wale waabudu wa shetani wakubwa, hii theology of liberty wanajisifu kwa ajili ya kuingiza katika School of Theologies, watu waweze kufundishwa kwamba sheria ya Yahweh ni mzito, ni mbaya. Shalom. Ili watu watende jinsi wanataka, vijana wakuwe walevi. Shalom. Hizo vitu vyote ziko katika hizo agenda za yule ibilisi, na anatumia hata fedha kusponsor hizo vitu zote. Shalom. Saizi theology ni free. Shalom. Saizi theology ni free of charge. Ukitaka kusomeshwa hizo vitu ni bure, hawalipishi kitu, kwa sababu hiyo chama ya Illuminati wamesponsor Kwa sababu ya hii kitu inaitwa theology of liberty. Watu waweze kufundishwa jinsi sheria za Yahweh ni mbaya, na watu wakaweze kujitajirisha kwa vitu vyao wenyewe. Shalom. Kwa hivyo watu wale wakienda pale, wakitoka pale, mtu akikuja amekuwa pastor kidogo, tumbo imekuwa kubwa. Shalom. Ni kwa sababu ya wanaambiwa wako huru. Shalom. Lakini ni katika utumwa wanajiingiza, na ni jambo ambalo ni la hatari sana. Au sasa tunaona ni wasaliti wakubwa wa neno la Yahweh. Na kusikitisha sana, hata wale ambao walikuwa wakimjua Yahshua, wengi wanaingia katika hii mafundisho. Shalom. Unapata mtu anasimama kabisa anasema amri hakuna. Shalom. Mnaweza kudiscuss usiku mzima, hamwezi elewana. Lakini yote yale ni tuzidi kuombeana ili Yahweh akazidi kutulinda kwa ajili ya ufalme huo wake. Shalom. Haya, tukiendelea, wakiahidi watu uhuru,
Nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu,
Ni watumwa wa uharibifu, wanafuata vitu vya kuisha.
maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
Mtu akishindwa na mtu anakuwa mtumwa wa mtu yule.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Yahweh na Mwokozi Yahshua Mesia, kama wakinaswa tena na kushindwa,
Kwa kumjua Yahweh na Mwokozi Yahshua Masihi, sasa amenaswa tena na kushindwa,
hali yao ya mwisho imekuwa baya kuliko ile ya kwanza.
inakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
Tumefikisha 20.
Tumefikisha 20. Hebu tusome 21 ya mwisho.
Maana ingekuwa heri kwao
Ingekuwa heri.
kama wasigalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Shalom.
Shalom.
Ni kama tu Yuda jinsi alivyoambiwa, ni heri hangefanya nini?
Angezaliwa.
Hangezaliwa, kwa sababu mambo yao itakuwa mbaya sana. Shalom.
Shalom.
Hukumu kama jinsi tumeweza kuona haina huruma na wakosaji. Shalom. Kama jinsi neno limeweza kutufundisha.
Tumalizie 22.
Tumeona 22 nasema vipi?
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaagaa matopeni.
Matopeni. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona inakuwa jambo baya sana. Shalom. Kwa hivyo tujichunge, tusiweze kumsaliti Masihi. Shalom. Na ni kwa njia ya kumuomba Yahweh azidi kutuhekimisha na neno lake, na tusikuwe na tamaa ya vitu ambavyo ni vya kuisha. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu wakati tu tunapata kuwa na tamaa ndipo shetani anafanya nini? Anapata nafasi ya kufanya kutudanganya na kututupa. Shalom. Nafikiri nimemalizia hadi hapo, lakini kwa hiyo nafasi kabla mwenye kunipatia hii kero hajarudi, kama kuna mtu ana swali anaweza uliza. Shalom. Ndio. Ndio. Shalom.
Shalom.
Ni hivyo tu jinsi umesema. Wamasihi nao wanafanya nini? Wanapigana wenyewe. Shalom. Kama tu jinsi neno linavyotueleza, watatokea wamesia wa uongo, nao watafanya nini? Watakuwa wa kuwasaliti. Shalom. Na kufanya jina tuchukiwe kwa ajili ya jina la Yahweh. Shalom. Kwa sababu kutaja tu jina, shalom, ukiangalia na kama mwanadamu hauwezi ona maana yake kubwa, lakini ukiangalia kwa upande wa Yahweh kwake ina maana kama jinsi maandiko yanavyosema. Na kwa sababu sasa watu wanataka kufurahisha watu, unapata kuna hiyo kusalitiana. Shalom. Kuna swali lingine? Nafikiri tuko sawa.
Hiyo kusema ati jina lisitajwe ni kutoelewa.
Ndio.
Jina inasemekananga amri usilitaje bure.
Ndio.
Hiyo ndio hawaelewi bure ni kusema nini. Sababu hiyo ndio jina tunatumia kuomba nayo, kusifu nayo na kumuita baba yetu.
Na kama ndivyo tu neno linavyosema nyakati hizo za mwisho, katika Malaki 1:11, jina lake litatajwa kuanzia asubuhi hata jioni.
asubuhi
Hata pia tukisoma Zaburi 113 verse 3.
So nilikuwa nasema wale wanasema lisitajwe
Ni kwa kutojua,
ni kutoelewa vile wanasema maandiko inasema usilitaje bure. Ni bure ni kusema unalichukulia kama halina maana.
Ndio.
Lakini ile wakati tunalitumia sisi tukiiba, tukiomba, tukimuita baba yetu, sasa hapo tunalitumia sawa sawa. Ndipo hata tukienda kwa maandiko sasa tunapata mtu kama Yeremia alikuwa anasema akijipata ati hataji lile jina, anasikia kama anafanya nini?
Ni kweli.
Anachomeka.
Anachomeka ndani ya moyo.
Sababu hilo
Sababu hata tukiona hapa Zaburi 113 aya 3 inasema, tokea mawio ya jua hata machweo yake jina la Yahweh husifiwa. Kwa hivyo kuna kutumia, kuna kutaja bure na kuna kutumia kwa njia halali.
Vibaya inayofaa Kwa hivyo kama jina linatajwa kutoka asubuhi watu wakisifu, kwa nini sasa mtu aseme isitajwe?
Ndio.
Alafu ni shetani anaingia katikati ya waumini, sababu hao watu wanataja Yahshua vizuri.
Kati. Ndio.
Jina Yahshua iko na Yahweh ndani yake. Kwa hivyo bado wanataja ni vile hawajui, ni maandiko hawajaelewa.
Ni kweli. Tunaweza kusema kwa sababu wengi wao ambao huwa wanasema isitajwe, huwa wanasema hilo jina ni takatifu sana, kulingana na walimu ambao walifanya nini?
Aliwafunza.
Waliwafundisha. Na kitu ambacho nilikuja kugundua ni wale ambao walikuwa wamepitisha hata manabii wasifanye nini?
Silitaje.
Wasilitaje. Kama Yeremia akisema anashtakiwa, alikuwa anashtakiwa kwa watu gani? Ni wale wale ambayo ni Wayahudi.
Wale
Na ndio hata katika catechism wali quote wakasema, according to the Jews the divine name it cannot be out of respect of Yahweh, the Jews does not pronounce. So wale nao wa catechism wakatoa tu hivyo na wakaambukiza watu dunia nzima hiyo tabia. Wakatoa hiyo jina ya Yahweh wakaweka Lord, Bwana, Adonai, na watu wakaona sasa hizo ndio majina wanataka.
Ni kutoelewa tu.
Ni kutoelewa, na kama jinsi maandiko imesema pia ni maandiko yanafanya nini? Yanatimia.
Tena ni vibaya kumuitanisha na majina kama hayo.
Ni kweli.
Unafaa kumuita na jina yake.
Ndio.
Bora tu unalitumia jina hiyo vizuri. Hakuna sheria imekukataza kutumia hiyo jina vizuri. Hakuna.
Ni kweli. Kwa hivyo nafikiri tumejibu vizuri Madhe. Kwa hivyo hilo ndio neno tutaweza kusemezana kwa leo. Yahweh aweze kuwabariki. Shalom. Kama kuna nafasi ama time imeenda sana, ningeomba wimbo.
Sawa, ni ya Kiswahili na hata si refu, tutaweza imba wote. Hii wimbo ninaimba alafu mtu anarudia. Naimba alafu inarudiwa. Ni ya Kiswahili, nyimbo rahisi sana. Mwenye anapenda nyimbo za Kiswahili anaweza shika anisaidie. Hapana, haiko kwa kitabu, lakini ni rahisi. Warumi 5 mstari wa 8, Warumi 5 mstari wa 8, yatuonyesha upendo wake,
Yatuonyesha
Upendo wake.
Warumi 5 mstari wa 8,
Warumi 5 mstari wa 8,
Yatuonyesha upendo wake,
yatuonyesha upendo wake.
Asante Yahweh, asante Baba,
Asante Yahweh, asante Baba,
Kwa kutuma Yahshua tuokoe,
kwa kutuma Yahshua atuokoe,
Kwa kutuma Yahshua tuokoe,
kwa kutuma Yahshua atuokoe,
Atuokoe kwenye shida nyingi,
atuokoe kwenye shida nyingi,
Atuokoe kwenye shida nyingi,
atuokoe kwenye shida nyingi.
Asante Yahweh, asante Baba,
Asante Yahweh, asante Baba,
Asante Yahweh, asante Baba,
asante Yahweh, asante Baba.
Asante.
Okay, karibu, karibu. Tunaweza keti. Hatuta wengine. Shalom. Nimeona hata mimi naweza kutabiri na mambo ifanyike, sababu nilitabiri watu watalala na nikalala. Nikakuwa kwanza kutimiza lakini kwa ubaya hakuna mtu ameniamsha. Nilisema ukiona mtu anasinzia unamuamsha. So sikupata mtu wa kuniamsha, lakini asante, hakuna shida, nimewasamehe. Okay, asante. Rĩu rĩ, nĩ wega. No kwaria tu. Tuthiĩte kũrĩkĩrĩria maũndũ na tũkĩrĩkagĩrĩria rĩu gakora nĩ ngũthima tondũ tũkwaria ndeto rĩu cia kĩmũciĩ rĩu. Shalom.